Mchezo umetamatika, mnyama Simba anapata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mashujaa, lakini jina kubwa ni Clatous Chota Chama. Mambo aliyofanya hapa ni makubwa sana. Huu ni mchezo wa tatu kwa msimu huu wa Simba dhidi ya Mashujaa, na michezo yote mitatu Simba kampasua mtu vibaya sana. Bwana, jina lako nani master?
Naitwa Juma.
Bwana Juma, unatoka maeneo gani Dar es Salaam kubwa hii?
Natoka Goba.
Goba.
Tumekuja na wenzangu.
Bwana, mchezo umetamatika hapa. Furaha yako timu yako kushinda, lakini nataka unihadithie namna ambavyo Chama leo amefanya mambo mabaya sana hapo ndani.
Chama ni kawaida yake. Na Chama hajaanza leo. Chama tonga zamani, ila watu walikuwa wanambeza. Chama ni mchezaji ni mkubwa. Hata Tanzania akatoka nani kwao hapo nani hapa kwao Zambia, ni mchezaji mzuri, hata kimataifa tumemuona na akaonyesha uwezo haswa kama leo, uwezo kaufanya sana, uwezo wako mkubwa.
Kwa ushindi wa leo goli 2-0 inamaanisha kwamba ubingwa bado mnautaka.
Na mechi bado nyingi, bado mechi bado tough, bado hazijaishi. Hata mechi nyingi bado nyingi sana. Hata kama mpinzani anaona yeye anachukua ubingwa, hata ubingwa yeye anavyoongea Simba hawezi kuchukua ubingwa. Simba anaweza kuchukua ubingwa.
Sasa maneno ya wananchi Yanga wanasema kwamba wao ubingwa washamalizana nao, wanajadiliana mpango mkakati wa kwenda kumpasua Mamelodi, lakini huku kwao hawana tena shughuli na nyinyi.
Hamna lolote kwa sababu kuna game ya Azam. Azam usiseme kwa sababu wanasema ana steka kwa sababu Dube, lakini Azam lolote anaweza kufanya lolote. Sababu Azam sio kuwachukulia useme wabovu. Azam wazuri.
Azam wazuri.
Wazuri.
Kwa Azam anaweza akamkanda mwananchi Jumapili.
Jumapili mpira dakika 90. Lakini wao upande wa pili wanasema wanamfunga Azam. Mpira dakika 90, lakini sisi wengine mashabiki hatujui mpira, lakini kuna baadhi hatujui mpira. Tukiwaambia mpira dakika 90, lakini Azam usimchukulie ni mbovu. Azam wachezaji wazuri.
Simba mmeachwa alama 7 sasa na mtani wenu wa jadi Simba. Alama 7 ni nyingi sana. Unaiona Simba ikienda kupindua meza kibabe kweli?
Wapi? Kwa sababu Jumapili, Jumamosi tunacheza na Geita hapa. Tukicheza na Geita hawezi kusema Geita msumbue Simba. Hawezi kwa sababu Simba mpira wake kwa kocha Benchika ni mpira wake wa mbio, wa pasi. Yaani pasi zake faster. Naona Benchika ni kocha katika makocha Benchika ndo anaongoza yani bonge la kocha.
Anaongoza bonge la kocha.
Ni kocha haswa, ni kocha.
Kwa mechi na Mwarabu tarehe 29 Benjamin Mkapa, National Rally anatoka anakufa.
Mwarabu hapa anaweza kufa. Tusielekeane mate, Mwarabu anakufa hapa.
Anakufa ngapi kwa mahesabu yako ukiangalia ili Simba avuke robo finali?
Mimi hapa na hakika kufa kwangu anakufa mbili hapa.
2-2 Mwarabu anafia hapa Dar es Salaam.
Hapa.
Alafu Misri kinatokea nini?
Kule kama kawaida yetu mwaka jana tunakumbuka tulitoka naye 2-2. Akaenda kule tukatoka 1-1. Lakini tukafanyaje? Sababu Simba ikaja hapa akatoa bila bila. Na tukaenda kule tunaenda si kupiga mpira, sio kupaki basi. Si tukaenda kule counter tu.
Nyie counter tu mkienda kule. Nataka uniambie mjadala wa Chama na Pacome, unafikiria nani anastahili kupewa heshima yake hapa?
Heshima ya Chama. Chama mchezaji. Sio mtu watu walimbeza upande wa pia sema Chama ni sio mchezaji. Chama ni mchezaji, ni haswa Chama mchezaji. Kama leo goli zote kazi nani mwenyewe kafunga yeye mwenyewe zote. Kagawa pasi la kwanza, kampa mtu kampia pasi, katia goli la pili kafunga, kaenda kufanya mwenyewe makeup, katia goli lingine kamba la pili.
Kwa Chama kiboko.
Chama mchezaji mzuri.
Pacome vipi? Pacome vipi ukiwa unavyomuona?
Pacome CBC sio mzuri. Pacome ni mzuri, lakini sasa kabla formula ya Chama na Pacome, Chama ni mtu naye mwingine. Chama mtu mwingine.
Kwa maana yake Chama ni bora na Pacome sio bora.
Pacome ni bora, lakini sasa Chama, yani kila mtu na mfumo wake aliokuja na mfumo wake, lakini Chama na Pacome, Chama ni mchezaji mzuri.
Kuliko Pacome.
Sio Kakome. Kakome mkwambiaje ni mzuri, lakini wao wanachoongea. Lakini jana kama umeona mpira dakika kipindi cha pili wameshikwa zote, wamekamatwa mpira na Geita wameshikwa.
Geita.
Tumeona mpira jana. Ani Geita kashika mianya yote kipindi cha pili.
Kwa hiyo Simba ubingwa bado na Mwarabu anakufa, si ndio?
Na Mwarabu tunamfunga.
Na Mwarabu anafungwa. Bwana unaelekea nyumbani, si ndio?
Mimi naelekea nyumbani.
Basi acha nikuache ndugu yangu, nenda nyumbani.
Sawa.
Asante sana kwa mazungumzo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.